Tumetoka kuangalia barabara kwa ndugu yangu Mheshimiwa Fera, kwa ndugu yangu Mkude na kwa mama yangu pale, barabara kilomita karibu 7, barabara ya Nzasa Kilungule kwenda Buza mpaka Buza imejengwa kwa bilioni 16.4, na hii barabara kwa asiyejua imejengwa ndani ya miaka 2 ya kuingia madarakani kwa Rais Samia. Pesa hizi zimefadhiliwa na mradi wa World Bank, lakini mtafutaji wa fedha hizo anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lile daraja nimeliona pale. Barabara zipo nyingi, zipo karibu barabara za aina tatu. Kuna surface dressing, kuna concrete, kuna hii barabara ambayo inapigwa zege, zote zinatofautiana bei yake. Ile ni barabara iliyotengenezwa kwa bei ya juu na ina taa 161. Taa moja ni zaidi ya milioni 3. Milioni 3 mara 161, ina makarabati makubwa yenye masikio yale 6 na ina daraja kubwa moja. Maana yake ni kwamba barabara hiyo ni makofi mengi kwa rais wetu kwamba ameendelea kuiunganisha Mbagala yetu. Lakini katika miradi ya barabara ninyi mnaona pia hii barabara ya mabasi yaendayo kwa kasi, mmeiona muioni? Na wauliza, mmeiona muioni? Ambayo leo vijana wetu wanatumia kuuza vitu vyao pale barabarani. Naomba leo nitangaze, tunawapenda sana, lakini sio kuuzia pale barabarani. Leo hata basi likipotea pale, mtaanza kusema mkuu wa mkoa mzembe, mkuu wa wilaya mzembe. Msiende kupanga barabarani. Ile sio barabara ya wafanyao biashara holela, ni barabara ya mabasi yaendayo kwa kasi. Ule Muungano wa Tanzania. Rais wetu ameendelea kujenga miundombinu ya maji pamoja na kwamba bado kuna malalamiko madogo madogo. Kwa mantiki hiyo, leo nimekuja pia kuzindua soko hili. Nilitaka kesho lianze kufanya kazi, nalisimamisha kwanza kwa muda wa wiki moja. Nalisimamisha kwa sababu gani? Tayari kuna watu wamesha daka hela za watu. Na kuna timu ambayo inaundwa haraka chini ya vyombo vya dola na mkurugenzi akiwemo, ambayo inanichunguzia mambo yafuatayo. La kwanza, lazima muitapike hiyo hela. Kama mlikuwa mmeweka madalali hapo na umeliwa hela yako, leo tukitoka hapa kaseme Chalamila akasema nirudishie hela yangu, kwa sababu hapo sitapata. Kawaambieni kwamba Chalamila amesema hapo sitapata. Mimi moja ni moja, mbili ni mbili, na sitakuficha. Na madalali wa aina hiyo wapo, wapo ambao sio watumishi wa umma na wapo watumishi wa umma. Mimi nimesema kwenye utawala ambao mimi nipo hapa, ni mkuu wa mkoa kwa leo, lazima wote tuwe na nidhamu na adabu ya kufuata misingi ili mambo yaweze kwenda vizuri. Asitokee hata mmoja kujiona yeye ni dalali mzuri. Mimi nitakunyosha vizuri hata kama dalali wa miaka mingi. Tunahitaji watu waelewe kwamba kama ni soko linakwenda kwa utaratibu gani. Leo hii walioomba pale wako zaidi ya 2000 na maombi yao, lakini maduka haya yako 150 tu. Na madalali wengine, watu wa hovyo wengine wanapita kwenye migongo ya wale wanaosemekana walikuwapo.
Kwa hiyo nimesimamisha kwanza ili kieleweke vizuri, na ninatoa namba yangu ya simu leo. Wewe nirushie mimi ushahidi wote, nirushie meseji, nitachomoka na huyo mtu leo leo. Awe diwani, awe nani, awe mwenyekiti, awe mdalali, nitapita naye kwenye kamba moja namna hii, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu ametoa pale kwenye ujenzi wa soko hili bilioni 2 na milioni 200 zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa soko hilo. Kuna mtu aliyechangishwa kujenga soko hilo? Na jambo jingine, nitakapokamilisha utaratibu huo, bei ya pango itakwenda kulingana na bei ya soko. Narudia, bei ya pango itakwenda kulingana na bei ya soko. Hili linahitaji kuboreshwa. Choo kikichafuka kitengenezwe, sijui nini kitengenezwe. Ukifanya bei zile za msaada juu, wanakuja madalali, alafu ndio wao wanakusanya kile kidogo kinakwenda serikalini. Hilo tumekataa. Kwa hiyo mkurugenzi, itakapoundwa bei ya soko nijue, na mkinidanganya nitakuja mwenyewe kuuliza bei ya soko. Halafu nitatoa tena utaratibu kwamba kibanda kwa mfano 1 mpaka 20 watakaopewa kwa bei hiyo hiyo wawe walemavu, labda 20 mpaka 50 kwa bei hiyo hiyo wanawake tu, labda 70 mpaka 100 wanaume, ili makundi yote yawe sehemu ya soko hilo. Na jambo jingine, Mheshimiwa Rais ameagiza kwetu wana halmashauri ya Temeke tuanze kutafuta eneo hata kama ni kwa kulipa fidia, alafu yeye tutamwandikia proposal ya kujenga soko kama lile la Kariakoo upande wa Mbagala. Kwa hiyo ni jukumu letu tujipange kwenye write up. Najua meya upo na sina uhakika kama nataka kuachia umea. Lakini jambo jingine, mkurugenzi, hiyo timu itakapokuwa timamu, fanyeni kazi kwa haraka. Alafu yale majina ya wale wanaosemekana walikuwepo niipate kwangu kupitia mkuu wa usalama wa taifa wa ukanda wa Temeke.